Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tunaenda kuandaa supu ya samaki. Nitabandika sufuria, nitaweka bata, unaweza kutumia mafuta yoyote, kisha nitaweka vitunguu maji. Nitakoroga mpaka vitunguu maji vilainike, visiwe vya brown, yani vilainike tu. Wapendwa, sina sauti nzuri sana, lakini leo naumwa kifua. Naombeni mnivumilie. Kisha nitaweka leeks. Leeks sijui kwa Kiswahili ni nini, ile ipo kama vitunguu. Nitaendelea kukoroga kama dakika 2. Kisha nitaweka samaki. Nitapanga samaki wangu vizuri watoshe kwenye sufuria. Kisha nitaweka kiungo cha samaki kina ndimu, nitaweka na soy sauce. Nitaweka na viazi. Hivi viazi havichelei kuiva, ni viazi ambavyo vinawahi kuiva sana, ndio maana nimeviweka mara moja na samaki. Nitaweka maji na chumvi, kisha nitafunika. Nitapika kwa muda wa dakika 10 kwa moto mdogo. Nitaweka tangawizi na kitunguu saumu. Nitaacha kwa muda wa dakika 1 kitunguu saumu kiive, kisha nitaweka oyster sauce. Nitachanganya supu yangu ichanganyikane na viungo. Nitaweka carrot, nitafunika ziive kwa moto mdogo. Supu hii sikutaka kuweka pilipili na viungo vingi kwa sababu wanakula na watoto. Naomba sana usubscribe. Viazi vyangu vimeiva vizuri, kisha nitapunguza moto, nitaepua na supu yetu ipo tayari. Asanteni sana, na kama hujasubscribe na kuomba usubscribe.